Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Karibu ni kufahamishe kuhusiana na tofauti kati ya Bwalya wa Nkana na Okwi wa Simba ambaye hivi karibuni kumekuwa na tetesi za kuondoka kwake na nafasi yake kuchukuliwa na Bwalya, mchezaji kutokea Nkana The Red Devils ya Zambia. Sasa wengi wamezungumza kuwa Okwi ni kipenzi cha wanasimba tofauti na Bwalya, hawajamfahamu kiundani Bwalya. Kumwachia Okwi aondoke wakati huu na kutegemea makubwa katika klabu bingwa ni sawa na kuchoma mahindi na tochi. Sijui mtamaanisha nini mashabiki wa Okwi huku wanamwamini, wakati makelele na umri wake mashabiki hawataelewa kabisa, watahisi uamuzi wa kinyamera na kizuizi cha riziki za mtu. Kaizer Chiefs ya South Africa, yaani Afrika ya Kusini, sio timu ndogo. Kama taarifa hizo ni za kweli, sio timu ya njaa njaa. Huenda maslahi ya Okwi yakawa makubwa. Hii ni ofa kubwa sana kwake, hasa katika umri wake. Kwenye passport yake aliweza kuandikwa wakati fulani, ni heri fedheha kuliko lawama. Itakuwa lawama kubwa sana kama Okwi atanyimwa kuondoka, na sidhani kama Mo, yaani Mohamed Dewji, mwekezaji kwa sasa Simba, ana roho mbaya kiasi hiki. Kikubwa ni maslahi ya mchezaji, pili ni maslahi ya club husika. Ya mkin Okwi ndiye aliyeomba. Je, kwa nini mtoto aombe samaki tumpe jiwe? Kama Okwi ataondoka Simba, watahitaji utulivu wa hali ya juu ili kuziba pengo lake. Wawe makini sana isije ikawatokea mzimu wa namba 7 kama ule uliotokea Manchester United pale Old Trafford. Nimesikia tetesi kuwa kama ataondoka Okwi, Bwalya kuwa amekuja Simba binafsi. Kwangu Bwalya ni usajili sahihi. Nahisi kama Simba wataufanya kwa wakati, basi Bwalya ni monster mjini, mtu mbaya kabisa, analijua goli, ana uwezo kuliko mchezaji anayechezea hapa Bongo. Mwezi Januari, USM Alger ilitaka kunasa huduma zake takriban milioni 5 za Kitanzania, lakini wakashindwa kwenda na masaa ambako binafsi walishindwa kwenda na wakati uliokuwa sahihi kwa ajili ya usajili. Huyu Bwalya ni watu watatu na robo, yaani uchezaji wake na uwezo wake kuliona lango ni mara 10,000 mara kumfananisha na Bwalya na wachezaji wetu hapa, basi ni sawa na kukonyeza huku umevaa miwani. Bwalya ni raia wa Kongo Kinshasa, ana umri wa miaka 25 kuelekea 26. Hivi majuzi alishutumiwa na kashfa ya uchakachuaji kuhusu uhalisia wa uraia wake. Historia fupi ya mchezaji huyu: alipotua Nkana alitokea Forest Rangers mwaka 2015. Msimu wake wa kwanza mwaka 2014 alifunga magoli 7, lakini goli lake la pili kwenye historia ya ligi kuu Zambia lilifunga dhidi ya Zesco ugenini na kuipa Forest US Hindi mnamo Juni 4, 2014. Dirisha dogo la usajili akasajiliwa kwa mkopo na Nkana, ambako kwa mara nyingine tena aliifunga Zesco United kwa bao dakika 49, lakini zamu hii Nkana wakifa mabao 5-3 mnamo Agosti 15. Baadaye Septemba 15 alifunga timu yake ya zamani ya Forest bao moja na kuipa timu yake ya Nkana ushindi. Msimu wa mwaka 2016 alichukua kiatu cha mfungaji bora kwa mabao 24, tena akiongoza mfungaji bora kwenye ligi 8 za Afrika Algeria Mohamed Zubair mwenye umri mwenye magoli 13, Afrika ya Kusini Counts kwa magoli 14, Kenya Jones Makwata magoli 15, Misri Osama Salam magoli 17, Hana Blessing magoli mwenye magoli 18, Nigeria Godwin Obai magoli 18, Tanzania alikuwa ni Hamis Jocelyn Tambwe akiwa na magoli 21. Huu ni msimu 2016, lakini Zambia wenyewe Walter Bwalya magoli 24. Kama unaona hiyo, wakati Bwalya anabeba kiatu cha mchezaji bora alipita namba 2 Jesse Jackson kwa idadi ya magoli 9.
Mara ya mwisho mfungaji bora wa Zambia idadi ya magoli zaidi ya 18 ilikuwa ni 2019, wakati Patrick Ababa alimaliza msimu huo magoli 20 msimu 2017 kutokana na matatizo ya uraia wake. Mzunguko wa kwanza alicheza idadi ndogo ya michezo. Mzunguko wa pili alitia kimya ni magoli 12, lakini takwimu zake kwa mujibu wa RSSF ya Zambia Sports mwaka 2014 2015 magoli 7, mwaka 2015 2016 magoli 24, mwaka 2016 2017 magoli 12, mwaka 2017 2018 magoli 10. Ndani ya miaka minne tayari ana magoli 53 akiwa na umri wa miaka 25. Je, kuna sababu ya kumbeza kutua Simba? Shida naiona hapa, itabidi Bwalya asubiri mpaka mwezi wa 8 ili acheze ligi ya mabingwa Afrika, yaani Cup Third. Hii ni hasara ya kwa klabu ya Simba ambako ni kwa kiwango cha Bwalya. Bwalya alikuwa haruhusiwi kucheza klabu bingwa, lakini alikuja kuruhusiwa pia kucheza ligi kuu mpaka dirisha lifunguliwe. Hii ni moja kati ya tofauti kati ya Walter Bwalya wa Nkana kutoka Zambia the Red Devils na Emmanuel Arnold Okwi kutoka Simba Sports Club, Mganda huyu ambaye mpaka sasa yuko huko katika maandalizi ya AFCON huko Misri. Lakini Bwalya naye si wa kitoto, kwani endapo kama atatua Simba basi tutashuhudia mengi ikiwemo ushindani wa hali ya juu kwenye ufungaji, lakini pia kuisaidia timu hiyo kunako klabu bingwa Afrika ikiwa na uzoefu mkubwa, hasa Simba ikiwa ndo washiriki wa kwanza wakifuatiwa na Young Dar es Salaam Africans kunako klabu bingwa barani Afrika. Yote kwa yote, unayo nafasi ya kuacha maoni yako kuhusiana na nafasi za wachezaji hawa wawili pamoja na uwezo. Namzungumzia Walter Bwalya pamoja na Emmanuel Arnold Okwi. Je, Okwi aende Kaizer Chiefs alafu Simba wampokee Walter Bwalya ama la? Mimi naitwa Kevin Nova kutoka hapa Dream Online TV. Hakikisha una subscribe channel yetu, baada ya hapo bonyeza alama kengele unaweza kupokea taarifa zetu zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Big shout out kwako wewe ambaye tayari unaendelea kutufuatilia na umeshakwisha kusubscribe, lakini kama bado pia nikukaribisha uweze kufanya hivyo, kwani ni sehemu sahihi na mahusus kwa ajili ya kupokea taarifa zote za kimichezo zenye udhibitisho na uhakika wa hali ya juu. Adios amigo.